Iran imemchagua kiongozi mpya wa baraza lake la usalama wa taifa. Mohsen Rezai, kamanda wa zamani wa walinzi wa mapinduzi ya hapo awali, amesema kwamba ni muhimu sana kwa Iran kudumisha udhibiti wa lango bahari la Hormuz, akisisitiza kwamba ndio jambo muhimu zaidi kuliko hata kumiliki silaha za nyuklia. Na BBC imepata ushahidi unaoashiria kuwa afisa wa upelelezi wa polisi wa Afrika Kusini Frans Mathipa alipigwa risasi na kuuawa na vikosi maalum vya nchi hiyo wakati akichunguza kupotea kwa mtu anayeshukiwa kuwa mpiganaji wa kundi la Islamic State. Mshukiwa huyo alitoweka mwaka 2022. Askari saba wa vikosi maalumu na mtu mwingine wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kuhusiana na mauaji ya afisa Mathipa. Wote wanakanusha madai hayo. Hii ni BBC.
David Nkya amekusomea muktasari wa habari za dunia. Matangazo ya Amka na BBC yanasikika kupitia Radio Free Africa, Radio 1 na Classic FM nchini Tanzania, Radio Lira, Radio Kitara na Radio Paidha nchini Uganda. Nchini Kenya, tege sikio kupitia Gulf Radio, Nyota FM na Milele FM, na huko Jamhuri ya Demokrasia ya Kongo ni Redio Muungano Beni na Lizadeel Radio. Yako pia kwenye tovuti yetu na ukurasa wetu wa BBC News Swahili. Karibu tena, mimi ni Martha Saranga. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amekataa mpango wa Gaza unaoongozwa na Marekani ambao umeungwa mkono na Hamas, hatua inayozidi kumweka mbali na Rais Donald Trump wakati akikabili uchaguzi wenye ushindani mkali. David Nkya na taarifa zaidi.
Siku ya Jumapili, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alikataa mpango wa Gaza unaoongozwa na Marekani na kuungwa mkono na Hamas, hatua inayomwonyesha akijitenga zaidi na Rais Trump huku akikabiliwa na uchaguzi wenye ushindani mkali. Baada ya zaidi ya wiki moja kuongezeka taratibu kwa ukosoaji dhidi ya mpango huo, Netanyahu aliupinga waziwazi kutokana na shinikizo kutoka kwa wafuasi wake wa mrengo wa kulia. Netanyahu anasema Israel inaikataa hati hiyo yenye vipengele 15, akirejelea mpango uliokubaliwa na Hamas mwishoni mwa mwezi wa Julai. Ameongeza kwamba jeshi la Israel halitaondoka Gaza mpaka pale Hamas itakaponyang'anywa silaha zake zote na kuendelea kuzuia vitisho dhidi ya raia wa Israel. Vilevile, Netanyahu amemtaja Trump, ambaye wameanza kutofautiana kuhusu swala la Iran, kama rafiki yake mkubwa zaidi kutoka ikulu ya Marekani, lakini akaweka wazi mara moja kwamba yupo tayari kupingana naye. Netanyahu, kiongozi aliyedumu madarakani zaidi kwa muda mrefu nchini Israel, anachuana vikali na yuko nyuma katika baadhi ya tafiti za maoni kuelekea uchaguzi wa Oktoba 27, uchaguzi wa kwanza nchini humo tangu shambulio baya lililofanywa na Hamas Oktoba 7, 2023. Siku chache baada ya kumchagua kiongozi mpya Khalil al-Hayya, Hamas ilitangaza kuunga mkono mpango wa Gaza na kuitaka Marekani kuiwekea shinikizo serikali ya Netanyahu.
Taarifa yake David Nkya. Tuelekee nchini Kenya ambako tume huru ya uchaguzi na mipaka ya nchi hiyo IEBC imetangaza rasmi kuwekwa kwenye gazeti la serikali kwa kanuni za ufadhili wa kampeni za uchaguzi za mwaka 2026 pamoja na viwango vya michango na matumizi ya fedha kwa wagombea na vyama vya kisiasa katika uchaguzi mkuu wa Kenya unaotarajiwa kufanyika tarehe 10 Agosti mwaka 2027. Hatua hiyo inalenga kuweka udhibiti wa matumizi ya fedha katika kipindi cha kampeni. Sheria hizo zinaipa tume mamlaka ya kusimamia ufadhili wa kampeni na kuweka viwango vya fedha vinavyoweza kutumiwa na wagombea au vyama vya kisiasa katika uchaguzi. Sasa kwa nini tume hii ya uchaguzi imechukua hatua hii ya matumizi ya fedha katika uchaguzi? Nimemuuliza Dr. Martin Oloo, mchambuzi wa siasa kutoka Nairobi, Kenya.
La muhimu hapa ni kwamba watu wasifanye ufisadi hivi kwa wakitaka kutumia hela katika kampeni, ama hela ambazo zinatumika zisiwe za kushawishi watu kwa njia ya kwamba hata kama mtu hana maadili huenda wakamchagua. Kweli ni kwamba tayari mwananchi mwenyewe mpigaji kura ashakubali kuweza kupewa hongo, kuweza kushawishiwa kwa njia ya pesa, na katika hali hiyo huenda pesa zikamfanya apige kura kwa njia moja ama nyingine, na sio sera na sio maadili.
Vyama vya siasa vilishirikishwa ama hatua hii inaweza kupingwa mahakamani?
Ukweli ni kwamba jambo hili limekuwepo kwa muda. Baadhi ya vipengele hivi vimekuwa vikizuiwa kwenye mazungumzo. La muhimu hapa ni kwamba sidhani labda kumekuwa na watu kuelewana vizuri na pia kuamua kwamba watatii sheria hizi ambazo zimewekwa. Kwa hivyo si ajabu kwamba kuna mtu anataka kwenda mahakamani kwa sababu moja ama nyingine. La muhimu kwangu ni kwamba licha ya kuwa na Sheria hii kuna nia na pia kuna uwezekano katika IEBC ama katika nchi hii ya kutaka kupunguza matumizi ya hela katika kampeni. Viongozi wetu wengi, wanasiasa wetu wengi hawataki kupigwa msasa ama kupigwa darubini kuhusu hela wanazozitumia na hasa mahala ambapo hela hizo zinatoka.
Dr. Oloo, IEBC inasema kwamba imejitolea kuhakikisha kwamba kanuni hizo zinatekelezwa tena kwa usawa na kwa ufanisi.
Mazungumzo ni kitu kimoja, utendaji kazi ni kitu kingine. Nia yao labda huenda ikawa wanataka kufanya kitu, lakini katika utendaji kazi wao sidhani kana kwamba wanaweza kupiga hatua. Kwa mfano, chama tawala katika hali hii, hela za umma zinatumika, hujui ni za umma ama ni za kibinafsi, hujui hela ni za chama, haya mambo yanafanyika. Kwa hivyo ni lazima tuweze kujiuliza maswali tu magumu kwamba sheria hii itatumika kwa njia gani? Itatumika kwa njia ya kuwa na usawa ama itachunguza watu wengine na yake?
Unafikiri katika hali hii ni nini kingefaa kufanyika?
Kitu ningependa kusema kwamba iwapo mimi ningependa kusimama kiti, iwe ni wananchi ama wafuasi wangu ndio watakaonichangia hela na zangu pia niweze kuwekewa kiwango ambacho siwezi kuingiza hela zangu ndani.
Ni Dr. Martin Oloo, mchambuzi wa siasa kutoka Nairobi, Kenya. Serikali ya Rwanda imeamuru kusitishwa kwa uingizaji wa takriban aina 50 za pombe kali kutoka nje ya nchi, ikisema kuwa uamuzi huu umechukuliwa kwa ajili ya usalama wa afya wananchi. Hatua hii imekuja baada ya kufungwa kwa viwanda zaidi ya 100 vya pombe kama hizo, huku serikali ikisema vilikuwa vikitengeneza vinywaji vinavyoweka maisha ya watu hatarini. Wakati huo huo, jeshi la polisi na mamlaka za mitaa wanaendelea kusaka kemikali ya ethanol ili iharibiwe kabla ya kutumika tena kutengeneza pombe haramu. Yves Bucyana na taarifa zaidi.
India inaongoza kwa kuwa na aina nyingi za pombe zilizopigwa marufuku kuingizwa nchini Rwanda, na zile ambazo tayari ziko kwenye soko la Rwanda lazima ziondolewe ndani ya muda usiozidi miezi 3. Tanzania ina aina 14 ikiwemo ile inayoitwa Kiwingu ambayo ilikuwa imeandikwa kuwa hairuhusiwi kuuzwa kwenye soko la Tanzania, lakini inaruhusiwa kusafirishwa nje ya nchi hiyo. Uganda ilikuwa na aina 11 za pombe zilizopigwa marufuku kuingia nchini Rwanda, wakati Kenya ikiwa na aina 5 ambazo sasa haziruhusiwi kuingia Rwanda. Poland na Burundi zina aina moja ya pombe iliyositishwa kwa muda. Maagizo yaliyotolewa na mamlaka ya chakula na dawa FDA yanasema kuwa ndani ya siku 3 wafanyabiashara wakubwa wa pombe hizi na rejareja lazima wawe wameziondoa sokoni na kuwasilisha ripoti ya utekelezaji huo. Maagizo hayo pia yanaonya wananchi kutothubutu kunywa pombe hizo na yeyote atakayekiuka atachukuliwa hatua za kisheria. Aina hizi mbalimbali za pombe zilikuwa zikichukua nafasi kubwa katika matangazo ya biashara, lakini sasa utangazaji wake umepigwa marufuku na maeneo yote yaliyokuwa na matangazo hayo yameamriwa kuyaondoa ndani ya siku 3. Wakati huo huo, zoezi la kusaka pombe hizo popote zilipo nchini linaendelea. Hali kadhalika kemikali ya ethanol. Katika jiji la Kigali, msemaji wa polisi Welas Gahonzire alisema kuwa tayari wamekusanya lita 500,000 za kemikali ya ethanol zinazotakiwa kumwagwa.
Ni ethanol zafashwe.
Ni kemikali ya ethanol iliyokamatwa hapo jana jijini Kigali katika viwanda tofauti na kwingineko ambapo ilihifadhiwa kinyume na sheria. Hii ni siku ya pili ya operesheni ya kusaka kemikali hiyo na kuiharibu ili isitumike tena. Tunatekeleza maagizo ya FDA na kushirikiana nao ili hata pombe zilizopigwa marufuku jana nazo ziondolewe sokoni.
Nazo zive ku isoko.
Nchi nzima inasemekana kuwa bado kuna takriban lita milioni 8 za kemikali hiyo. Kuna waliokuwa wameingiza nchini kwa kufuata sheria kwa ajili ya shughuli zao, lakini inasemekana walihamisha kwa siri sehemu ya kemikali hizo kwa watu wasioruhusiwa kuzitumia, ambao ndio walizozitumia kutengeneza pombe ambazo sasa hivi zinaitwa za sumu.
Taarifa yake Yves Bucyana kutoka Rwanda inatupeleka viwanjani kwake Robert Kiptoo.
Tuanze na mashindano ya kuwania kombe la taifa bingwa barani Afrika kwa kinadada yanayoendelea nchini Morocco. Cameroon hatimaye imehitimisha utawala wa Nigeria kama mabingwa wa mashindano hayo ya wanawake baada ya kupata ushindi wa kushangaza wa bao 1-0 katika mechi ya robo fainali. Katika mchezo mwingine wa robo fainali, Malawi imeifunga Ghana kwa mabao 2-1. Sasa Cameroon itacheza dhidi ya wenyeji Morocco katika nusu fainali ya kwanza, huku Malawi ikimenyana na Algeria. Mechi zote mbili zitachezwa siku ya Jumatano. Timu hizi zote zitakazoshiriki katika hatua ya nusu fainali tayari zimejikatia tikiti ya moja kwa moja kushiriki kombe la dunia la wanawake nchini Brazil itakayogaragazwa mwakani. Shirikisho la mchezo wa soka duniani FIFA limelaani kile lilichokitaja kuwa kampeni iliyoratibiwa na inayoendelea ya kudhoofisha nafasi ya rais wake Gianni Infantino anayekabiliwa na changamoto mbalimbali. Infantino amekuwa akikosolewa vikali kutokana na mpango wake uliositishwa kuuza hisa katika baadhi ya mashindano ya FIFA kwa wawekezaji wa kibinafsi. Infantino pia anakabiliwa na uchunguzi kuhusu kipindi chake alipokuwa akifanya kazi katika shirikisho la soka la Ulaya UEFA. Taarifa ya FIFA iliyotolewa kufuatia ripoti ya vyombo vya habari zilizodai kuwa mwanamke mmoja ambaye Infantino anadaiwa kuwa na mahusiano ya kimapenzi naye alipatiwa malipo ya kuachishwa kazi yenye thamani ya mamia ya maelfu ya fedha na UEFA wakati Infantino alipokuwa katibu mkuu wa shirikisho hilo. Infantino amekanusha madai hayo akisisitiza kwamba hayana ukweli wowote. FIFA pia imeeleza kuwa hatma ya rais wake inapaswa kuamuliwa kupitia utaratibu rasmi za kidemokrasia badala ya kuathiriwa na madai yasiyothibitishwa, tetesi au taarifa potofu. Katika mashindano ya baiskeli kwa kina dada, Demi Vollering ametoa ubingwa wa mashindano ya baiskeli ya Tour de France baada ya kushinda hatua ya 9 na ya mwisho jijini Paris jana jioni. Hii ni mara ya pili kwa mwendesha baiskeli huyo kutoka Uholanzi kushinda mashindano hayo ya wanawake. Mwaka huu pekee alishinda mashindano ya Giro d'Italia ambayo inahesabiwa kuwa mojawapo ya mashindano matatu makubwa ya baiskeli barani Ulaya kwa wanawake.
Naam, asante sana msikilizaji kwa ujumbe uliotuandikia. Sylvester Francisco unasema mkazi wa Kakoma Muleba, unaipongeza Rwanda kwa kupiga marufuku pombe yenye madhara kwa watumiaji. Kamoja Amri Mawa wa Urambo, Tabora, unasema ifikie hatua mataifa yenye vita na migogoro ya siasa wamalize tofauti zao, maana wanaua raia wasiokuwa na hatia. Habari kuu asubuhi hii, waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aukataa mpango wa Gaza unaoongozwa na Marekani ambao umeungwa mkono na Hamas, wakati huu akikabili uchaguzi wenye ushindani mkali. Tume huru ya uchaguzi na mipaka ya Kenya IEBC imetangaza kanuni na viwango vya ufadhili wa kampeni kwa wagombea na vyama vya kisiasa kuelekea uchaguzi mkuu wa Kenya Agosti 10 mwaka 2027. Na kiongozi wa upinzani nchini Burundi Agathon Rwasa asema nafasi ya upinzani kushinda uchaguzi mkuu ujao ni ndogo, akidai ukosefu wa mazingira huru ya kampeni. Hii ni BBC. Matangazo ya Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ni saa 12 na dakika 16 Afrika Mashariki, saa 11 na dakika 16 Afrika ya Kati. Mimi ni Martha Saranga. Uchunguzi wa BBC Africa Eye umeelezwa kuwa siku mbili kabla ya kuuawa kwa kupigwa risasi, mpelelezi wa polisi nchini Afrika Kusini Frans Mathipa alibashiri kwamba angeuawa na kikosi maalum cha nchi hiyo. Wakati wa kifo chake, Mathipa alikuwa akichunguza madai ya kuhusika kwa kikosi hicho katika kutoweka kwa mtu aliyekuwa akishukiwa kuwa mwanachama wa kundi la Islamic State. Wanajeshi 7 wa kikosi maalum pamoja na mtu mwingine wanatarajiwa kufikishwa mahakamani kuhusiana na mauaji ya Mathipa. Kati ya wanajeshi hao 7 pamoja na watu wengine 4 wanakabiliwa pia na tuhuma za kumteka na kumuua mtu huyo aliyeshukiwa kuwa mwanachama wa IS. Washtakiwa wote wamekanusha madai hayo. Mwandishi wa BBC Dino Matani amekuwa akifuatilia kwa kina safari ya mwisho ya Mathipa na mazingira yaliyozunguka kifo chake na kusimuliwa na